Naam, karibu tena mtazamaji. Hospitali ya Nairobi imethibitisha tena udhabiti wake wa kifedha na uwezo wake wa kuendelea kutoa huduma bora za afya, huku ikikanusha vikali madai ya hivi karibuni kwamba taasisi hiyo inaporomoka au inahitaji uingiliaji wa nje. Anajiri huku kukiwa na mgogoro wa ndani ambao umekuwa ukiendelea kwa miezi kadhaa sasa. Wiki iliyopita maafisa kadhaa wanaohusishwa na hospitali hiyo walikamatwa na kushtakiwa kwa mgongano wa kimaslahi, kushindwa kuwasilisha taarifa za kifedha kwa msajili wa makampuni na uwajibikaji wa zaidi ya shilingi milioni 4.8. Catherine Imuraget na taarifa hiyo kwa kina.
Hospitali ya Nairobi imetetea hali yake ya kifedha ikisisitiza huduma zinaendelea bila kukatizwa, huku ikilaumu mgogoro wa muda mrefu wa uongozi wa taharuki iliyoshuhudiwa mahakamani na hadharani.
The hospital is stable, it is operational, and is fully committed to quality patient healthcare as attested by the levels of bed occupancy and the trajectory of profitability that we've started at the beginning of this year.
Uongozi wa hospitali pia ulilaani namna baadhi ya wakurugenzi walivyowekwa rumande licha ya kuwepo kwa amri ya mahakama.
Board decisions have been challenged through multiple court proceedings, and operational decisions have been disrupted through this litigation.
Uongozi huo ulisisitiza pia kuwa hakuna wasambazaji wa bidhaa waliotishia kusitisha huduma kutokana na madeni ambayo hayajalipwa, licha ya changamoto za uongozi katika hospitali hiyo kuanza tangu mwaka 2016. Maafisa kadhaa waliokamatwa Jumamosi waliwasilishwa katika mahakama ya Milimani siku ya Jumatatu, ambapo walishtakiwa kwa mgongano wa maslahi, kushindwa kuwasilisha taarifa za kifedha kwa msajili wa kampuni na kupotea kwa zaidi ya shilingi milioni 4.8 na baadaye kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 5. Huku mvutano wa uongozi wa The Nairobi Hospital ukiendelea kushika kasi, usimamizi wa hospitali umethibitisha kwamba shughuli zote zinaendelea kama kawaida ndani ya hospitali na kufutilia mbali kuwa wagonjwa hawahudumiwi kwa sasa. Catherine Imuraget, KTN kutoka The Nairobi Hospital, Nairobi.